Amen. Nikukaribisha wakati mwingine tena ambao Mungu ametupa. Ni wakati wa kipekee ambao tunaingia kwenye somo ambalo Roho Mtakatifu ametupa ndani ya wiki hili la kipekee. Unayenisikiliza na kunitazama, unaweza ukaandika kichwa cha somo kinachosema fimbo ya Mungu. Fimbo ya Mungu. Fimbo ya Mungu. Na tazungumza mambo ya msingi ambayo yatatupeleka kwenye hili eneo. Jambo la kwanza, kabla sijaanza, nataka nikugusie ili eneo ili uweze kulielewa. Nazungumza juu ya habari ya mamlaka ya kimbingu. Nazungumza habari ya ufalme wa kimbingu. Nazungumza habari ya nafasi ya Mungu ndani ya mtu. Kwa nikukaribisha kwenye hili somo la fimbo ya Mungu, kwa tafsiri nyingine mamlaka ya Mungu. Na kwa utangulizi nikusaidie, ili roho yoyote ile ifanye kazi kwenye ulimwengu wa mwili inahitaji mwili, iwe ni roho wa Mungu au roho nyinginezo. Kama vile ambavyo mavazi ya wanafunzi hayawezi kuvaliwa na kila mtu, ni mavazi rasmi ya wanafunzi. Lengo nini? Nataka uelewe anachojivunia Mungu kwako, yaani wewe kuwa fimbo ya Mungu. Kwa nikaribishe kwenye ile eneo, natamani ujifunze, sababu hakuna namna nyingine huwezi kumwona Mungu akija direct akichukua maamuzi kwenye jaribu ulilo nalo, kwenye mapito ulio nayo, ili Mungu aonekane kwenye hayo mazingira. Na kwa sababu sifa ya Mungu ni roho, lazima awe ndani ya mwili wa mwanadamu, aivae ile mamlaka kwenye ulimwengu wa roho, aishi kwenye ulimwengu wa mwili kwa namna ya mwilini, ili kuonekana katika utendaji kazi juu ya kile unachokitamani. Kwa nikaribishe kwenye ile somo la fimbo ya Mungu. Neno kuu kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 26 hadi wa 27. Tasoma haya maandiko kwa upole, natamani unisikilize. Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kitu cha kwanza cha wewe kutambua umuhimu wa hili somo, eneo la kwanza, wewe ni picha ya Mungu halisi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Nikurudishe mwanzo kabisa, sura ya kwanza, utaona hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Baada ya Mungu kumaliza tendo la uumbaji, siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka ile siku ya sita, Biblia inazungumza Mungu akaona vile alivyovifanya vinahitaji mtu atakayekaa na kuvitawala. Kwa hiyo Mungu akafikiria, akakaa kikao, akajaribu kujadili nani atakayekaa kwenye haya mazingira niliyoyaweka. Na hapo utaona anazungumza kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza 27. Mungu akasema na tumfanye mtu. Kwa lugha nyingine kilikuwa kikao special. Mungu anajaribu kutafuta namna gani anaweza kutawala yale mazingira ambayo aliweka, yaani bustani ya Eden. Biblia inazungumza, anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, kwa lengo la kutawala yale mazingira, kutawala yale maeneo. Kirudi hapa, nimeandika vitu vichache vyenye kukusaidia. Mungu anaposema habari ya mfano, sio kitu halisi, sio kitu halisi. Kinaweza kikaendana, lakini kisiwe kitu halisi. Nimesema hapo awali kuwa roho yoyote ili ifanye kazi kwenye ulimwengu wa mwili inahitaji mwili. Leo huwezi kuomba juu ya anga, mkuu wa anga akashuka au mapepo yakashuka ukayaona kwa macho ya nyama. Lazima yakae ndani ya mwili. Kuna maombi huwezi kuona matokeo bila kuelewa nafasi ya kwako, kwamba wewe ni fimbo ya Mungu.
Kuna vitu ili Mungu afanye anahitaji nafasi ya kwako. Kuna mazingira ili yabadilike, Mungu anakuhitaji wewe. Yaani kuna mazingira hatuwezi kuona matokeo kwa sababu yamkini tumeishi kwenye desturi na mawazo tulio nayo. Hata ukombozi wa mwanadamu, wakati kikao kinakalika mbinguni, Mungu anasema ni mtume nani? Nani atakaye kwenda katikati ya hao watu hawa? Yesu anasema nitume mimi. Na ukumbuke kuwa Yesu ndani yake, au kwa namna nyepesi ili uweze kunielewa, Yesu ni roho, ni roho ambayo haiwezi kuishi kwa namna ya mwilini pasipo mwili. Kwa hiyo ilihitaji Yesu akae kwenye mwili wa mwanadamu unaotembea kwenye ulimwengu wa mwili, unaoishi kwenye ulimwengu wa mwili, ili uweze kutawala vilivyoko kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa lugha nyingine, Yesu alikuwa fimbo ya Mungu kwenye wakati wa kutoa watu kwenye utumwa wa dhambi na kuwapeleka kwenye nchi ambayo Mungu amekusudia watu wakae. Nataka unielewe ile eneo. Inawezekana kawa ni gumu sana kuelewa, lakini muhimu kutambua thamani ya wewe kuwa fimbo ya Mungu. Ukisoma habari ya Musa utanielewa. Mungu alimuuliza Musa, una nini mkononi mwako? Kwa picha halisi tunaweza kusema Musa alikuwa na fimbo, lakini kwa picha ya kiroho ile ni mamlaka Mungu aliachilia ndani yake. Leo hii unaweza ukajaribu kufikiri juu ya mambo mengi ambayo yako kwenye maisha yako Mkristo, na haswa kwenye mambo ya rohoni, ukajiuliza maswali, mbona kuna vitu mimi siwezi kufanya? Mbona kuna mazingira kwangu hayapo? Ni kwa sababu unashindwa kuelewa nafasi ya Mungu na nafasi yako. Unashindwa kuelewa kuwa ili Mungu atende kazi anahitaji mazingira kutoka kwako. Kuna mahali Biblia inazungumza watu wakaubadili utukufu wa Mungu, wakaishi kwenye desturi zao, Mungu akaghadhibika. Kwa nini? Watu walijaribu kuharibu yale makazi halisi ya Mungu, maana Mungu anakaa ndani ya mtu ili atawale dunia. Mungu alimuhitaji mtu, alihitaji nafasi ya mtu, na ndio maana anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, kwa lengo la kutawala. Hauwezi kuumba kitu halisi kwa sababu wewe ni mfano wa Mungu. Nimesema wewe ni picha ya Mungu. Yohana 4:24 anasema Mungu ni roho, na sifa mojawapo ya roho huwezi kuiona kwa macho ya nyama, ni mfano wa upepo. Unaweza ukavuma, lakini utaona viashiria, utaona miti ikitikisika. Ndani yako unaelewa kabisa huu ni upepo unapita. Ndivyo jinsi ilivyo sifa ya Mungu, hawezi kuonekana dhahiri, lakini ili aonekane kwa watu, ili aonekane kwa jamii, lazima ingie ndani ya mtu. Ili Mungu aonekane kwenye familia yako, lazima apate mtu. Ili Mungu aonekane katikati ya familia ya Yese, lazima alihitajika Daudi kwenye hiyo familia. Daudi ndo alikuwa fimbo ya Mungu ya familia ya Yese, kukaa kwenye heshima ya Mungu anayoitaka. Yaani kwenye mazingira yoyote ile lazima iwepo fimbo ambayo Mungu ataitumia. Yaani lazima iwepo mtu atakayekuwa daraja. Hata katikati ya waamuzi kipindi cha Gideon, Mungu alipokuwa anatamani kubadili historia ya wale watu, ilibidi aitafute fimbo ambayo ni Gideon. Kuna namna ilibidi Mungu akae ndani ya Gideon afanye mambo kubadili mtazamo wa wale watu. Natamani uelewe hilo eneo. Tamani uelewe hilo eneo. Wakati mwingine uelewe kwa nini uko kwenye hii dunia. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 1:28 utaona kitu ambacho Mungu anakizungumza. Anasema Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke. Mungu alikuwa anazungumza nini habari ya kuzaa? Kusababisha kitu ambacho hakikuwepo kuwepo kwenye hayo mazingira. Na hii ilikuwa ni tabia ya Mungu tangu kitabu cha Mwanzo. Biblia inazungumza Mungu alipoona ya kuwa nchi imekaa ukiwa na utupu na giza liko juu ya uso wa vilindi vya maji. Biblia inasema Mungu akasema iwe nuru. Mungu hakuridhika na yale mazingira, akaumba anga. Na ukisoma Mwanzo 1:28, Biblia inasema Mungu anasema akawabarikia akawaambia zaeni mkaongezeke. Ilikuwa ni tabia ya Mungu iliyokaa ndani ya mtu, kwamba kuna viwango Mungu anatamani kufanya ndani ya ulimwengu, lakini anahitaji fimbo ambayo ni mimi, fimbo ambayo ni wewe. Natamani ubaki kwenye msingi unielewe. Ni ngumu kumuona Mungu kama hatapatikana fimbo ambayo itahusika Mungu kubadili historia ya hayo mazingira. Ndio maana kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki, Mungu alikuwa anatumia watu kwenye kila mazingira ili awatoe watu kwenye utumwa. Alikuwa anatumia mtu ili awatoe watu kwenye mazingira magumu, alikuwa anatumia mtu. Kwa nini? Hiyo ndiyo fimbo halisi ya mamlaka ya Mungu. Ndio maana hata malaika walioko mbinguni wanatamani wakati mwingine kuwa kama sisi, maana kuna maarifa ya kipekee Mungu ameachilia ndani yetu, kuna uwezo wa kipekee Mungu ameuachilia ndani yetu usio wa kawaida. Lakini Kazi mojawapo ya adui, anajaribu kuondoa namna ya wewe kuelewa kuwa wewe ni special, wewe ni mtu muhimu kwa Mungu, wewe ni mtu wa pekee kwa Mungu, na Mungu hana makao mengine yoyote ile. Soma Biblia unielewe. Mungu anakaa ndani ya moyo wako, anakaa ndani ya moyo wako. Ufalme wa Mungu uko ndani ya moyo wako. Sijui unamtafuta Mungu yupi? Sijui unamtafuta Mungu yupi? Ukisoma haya maandiko utanielewa. Haina maana Mungu alishindwa kuwaruhusu malaika waje wakae kwenye bustani ya Eden. Mpaka Mungu anafikiria kumuumba mtu. Ukisoma vizuri 82 Zaburi mstari wa 6, Biblia inasema mimi nimesema ndinyi miungu na wana walio juu nyote pia, lakini mtakufa kama wanadamu. Kwa namna nyingine Mungu ametuweka kwenye hii dunia kuwa watawala, kuwa wamiliki wa hii dunia. Lakini leo hii mawazo na fikra zetu zimekamatwa. Tuna macho yanaona mbali, lakini miguu yetu haiwezi kutembea kufika kwenye maono tulio nayo. Kwa sababu wakati mwingine tumemnyima nafasi Mungu ya kufanya kile anachotamani kufanya. Na Wakristo wengi wa leo tunamkubali Mungu, lakini hatuzikubali zile sheria Mungu anazotaka kutembea nazo. Tunajaribu kumkubali kwa sura ya nje, lakini ndani yetu tuna ugomvi kati ya sisi na Roho Mtakatifu. Hatutamani kutumika. Na kanuni ya fimbo, lazima ukubali kutembezwa. Kanuni ya fimbo, lazima ukubali kuchungwa. Hakuna fimbo inayotembea kwa uwezo wa akili yake yenyewe. No. Ifike majira mwambie Mungu, akili yangu basi nyamaza kimya, mawazo yangu yatulie. Mwimbaji mmoja naimba anasema, nifanye kama vile upendavyo, kwa namna utakayo wewe. Tunamnyima Mungu nafasi. Ndio maana kuna mazingira tunapambana wenyewe, kuna mazingira tunashindana wenyewe, kuna wakati hatumuelewi Mungu. Mioyo imejawa na huzuni na mashaka kwa sababu tumeiondoa ile nafasi halisi ya Mungu. Tumeondoa ule mchakato halisi wa Mungu. Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema, lakini ndani yetu tunakosa nafasi ya kumpa Mungu nafasi yeye kutengeneza mazingira sahihi. Ndio maana Ufunuo Yohana, Biblia inasema tuna majina ya kuwa hai, lakini ndani pamekufa. Mungu hakai kanisa fulani, Mungu hakai dhehebu fulani, anakaa ndani ya mtu. Ana maana leo utamwona mpagani anapata mahitaji yake, Mkristo anapata mahitaji yake, wa dini fulani anapata mahitaji yake, sababu Mungu hajakaa kwenye dini. Mungu anatembea na yeyote yule ambaye ndani yake anaelewa, ndani yake anajua, ndani yake anaufahamu. Ili Mungu awachape maadui zako, hakuna fimbo nyingine, ni wewe. Ili Mungu akomboe familia yako, hakuna fimbo nyingine, ni wewe. Mtu fulani alisema kunyamaza kimya ndio kushinda vita yako. Unaweza ukanyamaza kimya sawa, lakini hata mchakato wa Mungu kufanya, anasikiliza mwanangu anasema kitu gani, mwanangu anazungumza nini. Leo hii mioyo yetu imejawa na maumivu, tunakosa hata roho ya msamaha, tunamnyima Mungu nafasi ya kukaa. Mungu anashindwa afanye nini ndani yetu, sababu moyo umejawa na uchafu, moyo umejawa na udhalimu, moyo umejawa na maumivu. Yesu anatamani kupitisha lile neno libadili historia yetu, lakini bado ndani tunashindwa kuelewa. Biblia inasema wazi kabisa, wengine waliwekwa kuwa mitume, wengine manabii, lakini leo haujui nafasi yako, haujui namna ya kumfanya Mungu awe rafiki yako, haujui namna ambayo Mungu anatamani kukutumia wewe kukomboa jamii ulio nayo. Wakati mwingine hata uoni wivu, uoni mashaka, usikii maumivu. Unakaa na watu hawamjui Mungu, unakaa na watu hawamfahamu Mungu, na ndani yako kuna hiyo neema ambayo Mungu ameiachilia ndani yako. Unashindwa kutumika kama fimbo ya Mungu ili kuwafanya wengine waifahamu neema ya Mungu, na hayo yote ni kwa sababu ya kutokuelewa. Ilisema kipindi kilichopita, sifa mojawapo ya Roho ni mtakatifu, hawezi kukaa mahali pachafu. Leo hii kuna namna Mungu anashindwa kututumia Soma habari ya Musa. Mungu anamhitaji Musa, anamwambia vua kiatu chako, maana mahali hapa ni patakatifu. Kuna namna Mungu hawezi kututumia kama fimbo yake kama ndani yetu kumejawa na roho ya dhambi na makosa. Tunaishi kwa mazoea, tunaishi kwa desturi, tunatenda kwa sababu tuna uwezo wa kutenda, hatutembei kwenye maelekezo halisi ya Mungu. Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwa namna nyingine natamani kutembea kwenye maelekezo yaliyo ya kwako. Lakini leo kuna watu na uelewa zaidi ya Mungu. Wakati mwingine tunajaribu kumfundisha Mungu namna ya kufanya. Yeye aliyetufinyanga kwa udongo. Yeremia anasema, wawezaje kuambia mfinyanzi na wewe ukiwa ni udongo, nifanye hivi, mimi nataka kuwa kikombe, nataka kuwa jagi? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mamlaka ya kufanywa namna ambavyo unatakiwa kuwa yako kwa mfinyanzi. Mimi na wewe ni udongo katika mikono ya Mungu. Hatuwezi kumwambia Mungu tufanye hivi na vile. Mungu anaamua mwenyewe namna gani atufinyange, namna gani atufanye. Ndio maana huwa napenda kuzungumza hii kauli, maombi yako yasiwe sheria mbele za Mungu, kwamba lazima Mungu afanye. Haijalishi unapita kwenye mazingira gani. Elewa kuwa wewe ni fimbo ya Mungu, wewe ni mamlaka ya Mungu, kwamba ili Mungu afanye badiliko kwenye hayo mazingira anakuhitaji wewe. Anahitaji toba yako ya ndani, anahitaji moyo wako wa ibada, anahitaji utengeneze ndani yako. Biblia inasema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni mahali Mungu anakaa, na Mungu hawezi kukaa mahali penye uchafu. Lazima anahitaji toba ya kusafisha hayo mazingira yako ya ndani na kumruhusu Roho Mtakatifu akae. Nakumbuka wakati nimesafiri kuhubiri mkutano mahali fulani mkoa wa Tanga, upo ushuhuda huu kusaidia. Wakati naingia, mitazamo ya watu wengi kwa sababu ya umbo langu, wakasema mbona huyu ni mtoto mdogo, atatuambia kitu gani? Atazungumza nini? Lakini Mungu aliponipa neema kusogea kwenye maombi, nilielewa mimi ni sehemu ya mikono ya Mungu, kwamba kuna kitu Mungu anafanya kupitia mimi. Kwa hiyo sikuwa na hofu juu ya mitazamo ya watu, juu ya wakati nilio nao. Nilielewa si mimi ninayefanya, bali ni Mungu anayefanya. Hata nikifika kwenye wakati wa machozi, nakumbuka ilifika majira niliona kama niko peke yangu. Watu wameinuka majeshi kwa majeshi, wanasema na tuone kama atahubiri tena, hebu tumjaribu kwa namna hii. Kilichonisaidia sio uwezo wa kwangu, no. Niliingia kwenye maombi nikamwambia Mungu, ninachoelewa ni kuwa mimi ni daraja la kwako. Kuna namna unawafikia watu kupitia mimi, kuna namna unabadili historia yao kupitia mimi. Kwa hiyo niliomba moyo wa toba uumbike ndani yangu, niliomba rehema, nikamwambia Mungu, kama Elia alikuwa mmoja katikati ya manabii wengi na kunyamaza kimya, alijenga madhabahu akasema, Mungu na ijulikane leo, Mungu unayeishi, mimi ni nani kwenye huu mji? Nikamwambia Bwana, natamani niwe fimbo yako kwenye haya mazingira. Kama kuna watu natamani kubadili historia yao, mimi niwe daraja katikati yao. Kama kuna watu nataka waponye magonjwa, mimi niwe daraja katikati yao. Kama kuna watu nataka waeleze kuwa wewe ni Mungu uliye hai, mimi niwe daraja katikati yao. Manabii wale walikufa katikati ya Elia ni kwa sababu Elia alikuwa fimbo ya Mungu. Alikubali mazingira yake ya ndani yafe, alikubali kuachwa na watu, alikubali kuchukiwa, alikubali kufutwa kabisa, alikubali kuonekana sio kitu. Lakini kwa nini? Alitamani kuwa fimbo ya Mungu kwenye hayo majira, na ndio maana alipata ujasiri akasema, na ijulikane leo Mungu unayeishi kupitia hii sadaka na hii madhabahu. Unapokubali kuwa fimbo ya Mungu, kuna maisha lazima ukubali yaondoke kwako, kuna desturi lazima ukubali ziondoke kwako. Maana Biblia inasema kilikuwa kikao cha watu kinazungumza, kikao cha ufalme wa Mungu kinazungumza, na tumfanye mtu atakayekaa kwenye haya mazingira, atakayeitunza bustani, atakayekaa kwenye hii dunia, atakayeibadili hii dunia, atakayebadili haya mazingira, atakayebadili ulimwengu ni mimi na wewe, ambao Mungu alikaa kikao kimoja akasema aumbe mfano wa kwake. Kwa kuna mambo hayawezi kutokea kwa sababu Mungu yuko juu. Kuna mambo yanakuhitaji wewe ukae kwenye nafasi ili Mungu akutumie kama fimbo kuyachapa hayo mazingira yanayotamani kubadilishwa. Sijui kuna mtu ananielewa. Tamani kubadilishwa, tamani kuwa fimbo ya Mungu. Vunja historia yako, acha kuishi kwenye hayo mazoea.
Tamani Mungu abadili historia yako. Nitaendelea na hili somo, nitazama ndani zaidi. Mungu akusaidie sana. Nitazama ndani zaidi. Mungu akubariki. Karibu kwenye kipindi kinacho kuja, mwendelezo wa Fimbo ya Mungu. Na Mungu.